Wasichana ya Nasokol katika kaunti ya Pokot Magharibi wamefuzu baada ya kupokea elimu ya kompyuta katika juhudi za kuboresha maisha ya wanafunzi kutoka jamii za wafugaji. Vilevile, wazazi kutoka maeneo hayo wametakiwa kuwapa wana wao elimu hiyo hata kama watoto hao hawajapata fursa ya kujiunga na shule za upili au vyuo vikuu. Andrew Juma na mengi zaidi.
Washikadau wa elimu katika kaunti ya Pokot Magharibi wameendelea kutoa wito kwa wazazi na wanafunzi kukumbatia elimu ya kidijitali, elimu ambayo kulingana na wao wanasema kwamba itakuwa ya umuhimu mkubwa katika maisha ya wanao ya usoni.
Saa hizi ni kompyuta. Wazazi.
Wakizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya Nasokol mjini Kapenguria wakati wa kuwasherehekea zaidi ya mahafali 345 waliokuwa wamefuzu baada ya kupokea elimu hiyo ya kompyuta, washikadau hao walisema kwamba wanafunzi hao watakuwa na umuhimu mkubwa zaidi katika maisha ya usoni katika kuhakikisha kwamba wanawasaidia wenzao kuelewa mambo mengi maishani.
We felt that as a school, and being a special school in West Pokot, in that Nasokol is actually at the heart of West Pokot, it should be the pioneer in leading the others towards the digital world. So looking at the AI, before they reach there, they need the basic skills. They need the digital literacy skills. They must not be able to use the productivity packages. And that is where we started from, exposing them to doing the digital, I mean the productivity tools, so that they can be able to use the computers for day-to-day tasks. And then by and by, we'll expand the program to include other things that will align our girls well in the digital market.
We started computer literacy program, and this was the brainchild of our board chair together with the teachers of computer studies. So we actually integrated this program together with our curriculum to give the students an opportunity of going through the basic computer programs that students normally go to pursue after school. So we thought as a school, we would save time for the students, and the same can be done here. That has helped us because by and large, the school now is equipped with quite a number of computers, although with a bit of challenges because they are still not sufficient. So that is why we introduced this program, and it has moved on seamlessly, and that is why we are seeing the first cohort of the Form 3 students graduating today.
Jamii ya Pokot ambayo mara kwa mara huwa ni jamii ya wafugaji imekuwa ikipitia changamoto mbalimbali za kuweza kuwaelimisha wanao, kwani ukosefu wa karo imeendelea kuwa miongoni mwa changamoto kubwa zaidi ambayo imelifanya eneo hilo kukosa kuendelea kimaendeleo, kwani watoto wengi hawapati fursa ya kupokea elimu.
Kuna challenge ya payment of school fees. So far in West Pokot, the stakeholders like His Excellency the Governor and NGCDF have helped parents in West Pokot to pay fees. So that has eased the load from the parents, although there are a few that still have challenges.
They have received a certificate which is worthwhile in the market. From here, even after they graduate from this school, when they finish their studies, they don't need to enroll for computer packages. But now they have at least a foundation where they can also pursue ICT courses. Yule ambaye anataka kufanya computer engineering, yule ambaye anataka kufanya software engineering, as long as they have the right subject combination, this is a foundation, a strong foundation for that. And also it's a strong foundation for them to employ the AI tools, which of course will simplify their learning.
Andrew Juma, TV47 katika shule ya upili ya wasichana ya Nasokol, kaunti ya Pokot Magharibi.
Wakazi